Kama nilivyosema awali, mimi ya kwangu ni haya yaliyosemwa na hao wenzangu, kuanzia shekhe wa kata, shekhe wa wilaya, baba yangu pale Mzee Nzwala, mwenye mjumbe wangu hapo halmashauri Sheikh Rajab, na mjumbe wa baraza la mashekhe ambaye ni katibu wa baraza la mashekhe Sheikh Masasi, kwamba hayo walioyasema wao ndio ilikuwa niseme mimi. Kwa Mungu katia kabuli wameyasema wao, nawashukuru sana. Mimi ujio wangu leo na timu yangu ya kata na wilaya, tuliombwa tuje tupokee msikiti, tuuone, tupokee. Tukishapokea halafu tutapanga siku rasmi. Kuna finishing zinazoendelea, tutapanga siku rasmi ya kuja kufungua. Naomba radhi, tulipanga kuja jana na bila shaka mlikuja huku baadhi yenu, ikawa bahati mbaya tumefikiwa na wageni. Hata leo asubuhi ratiba ilikuwa tufike hapa saa 3 kamili, lakini tumeshafika ofisini, tumejiandaa kuja huku tukapata wageni, na ni wageni kutoka BAKWATA makao makuu, wengine wanatoka Tista, kwa ikawa tunazungumza nao. Kwa niombe radhi sana. Kwa hiyo sisi tumekuja na niseme tumepokea.
Takbir.
Allah Allah.
Takbir. Takbir.
Tena tumepokea kwa mikono miwili na tumepokea kwa furaha kubwa sana. Haya mambo yanayoendelea leo ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kuonekana kwamba ni chombo kinachoweza kuaminiwa, ni chombo kinachoendelea kuaminiwa na Waislamu, ni mambo ambayo kuna watu na ziko baadhi ya taasisi shughuli yake kuanzia asubuhi mpaka jioni ni kulichafua baraza ili asipatikane mtu hata mmoja wa kusema BAKWATA kijiko hichi. Sio, mnanielewa ndugu zangu? Yaani kwa nini tunafurahi? Tunafurahi kwa sababu tukio hili leo, hili tukio nyinyi mnaweza kaliona dogo, sisi tunalichukua kwa maana kubwa, kwa sababu linaendelea kuithibitishia dunia, sio Tanzania, kuithibitishia dunia kwamba BAKWATA bado ni chombo ambacho kinachokubalika na Waislamu wa Tanzania.
Takbir.
Kuna watu huko nyuma, wazee wetu wamefanya kazi kubwa sana, viongozi wa baraza, lakini shida iliyokuwepo ndogo ni kwamba wazee walikuwa hawawezi kujisemea, maskini hawawezi kutoka wakasema wanachokifanya, lakini hakuna viongozi, hakuna taasisi inafanya kazi kama BAKWATA. Atokee mtu aseme, yani anionyeshe taasisi hii inafanya kazi kama BAKWATA. Sana utasifia tu umejenga shule, utasifia umejenga hospitali ya ghorofa, sijui wanawagawiaje watu nyama. Wewe unajua BAKWATA inavyofanya kazi? Ukisikia kiongozi wa BAKWATA anafanya kazi masaa 24, kwa sababu mfano nchi hii BAKWATA ndio inaongoza kuwa na misikiti mingi inayosimamia. Mwanza hii BAKWATA ndio inaongoza kuwa na misikiti mingi. Kwa hiyo viongozi wa BAKWATA ndio wanaoswalisha swala ya alfajiri, wanaswalisha swala ya dhuhuri, wanaswalisha swala ya alasiri, wanaswalisha swala ya magharibi, wanaswalisha swala ya Isha. Viongozi wa BAKWATA. Unasemaje hawafanyi kazi? Yaani kuswalisha sio kazi? Hawa viongozi wa BAKWATA, mashehe zetu wa kata, maimamu wa misikiti ndio wanaosimamia kuzika. Sio kazi hiyo. Hawa viongozi, mashehe zetu wa kata, mashehe wa wilaya, maimamu wa misikiti ndio wanaosimamia ndoa zetu. Sio kazi hiyo. Hawa viongozi, maimamu wa misikiti, hii misikiti ya BAKWATA, mara nyingi kila msikiti ukienda una madrasa, maana yake ni madrasa ya BAKWATA. Hawa ndio wanaosomesha watoto wetu kumjua Mungu. Lakini mtu anatokea kwa ujasiri kabisa, sasa BAKWATA hawafanyi kazi, wamekalia kula wali tu. Sasa huko nyuma ilikuwa wenyewe tu BAKWATA wamekaa kimya, maskini hawasemi. Siku hizi mashallah, mashehe zangu wa kata wanaeleza, mashehe wa wilaya wanaeleza, kina sisi hapa tunaeleza mambo yanayofanyika. Kwa furaha yangu leo na wenzangu ni kuona tunaendelea kuaminiwa, na hili linawatisha wengine. Yaani wale ambao ilikuwa shughuli yao sasa wameanza kukosa kazi.
Mfano mwezi wa Ramadhani, sisi tuna mwezi wa Ramadhani kama wa 7 hivi au wa 8. Tumeanzisha program ile ya kwenda kupeleka futari magereza. Tumeunda timu maalum, kuna mtu maalum anasimamia hilo. Ikikaribia tu Ramadhani anaanza mipango ya kukusanya futari na kila kitu. Lakini tukienda tunaenda na vyombo vya habari. Mtu mmoja akanifuata, Sheikh Kabeke, sasa imekuwa ria sasa. Mnaenda kutoa sadaka mpaka mtangaze kwenye vyombo vya habari. Nikamsikiliza. Nikaambia ria kwa kufanya na BAKWATA. Yeye siku zote mnasema BAKWATA hatufanyi kazi. Sasa leo tunafanya, tunaambiwa tunafanya, sadaka zenu mnazotupa zinafika. Unasema tunafanya ria. Nikamwambia wewe uelewi, hii sio ria, hii inaitwa targhib. Hii tunawafanya watu wengine wavutiwe. Ndio maana hata leo nimefurahi kuwakuta waandishi hapa. Ili tukio hili pia watu dunia ione. Na wala sio hii tu, nataka niwaambieni wiki moja iliyopita tumekabidhiwa kiwanja tena hekari 10 kutoka Mwasonge juzi tu hapa. Lakini toka tumeingia si madarakani, baada ya hizi harakati tunazozifanya, yako mabadiliko makubwa. Tuna misikiti ya kukabidhiwa watu kuja kujisajili BAKWATA zaidi ya misikiti 8 iko toka tumeingia, zaidi ya 8 10 inafika. Viwanja sikwambii. Sisi tuna watu pale, nilisema hata juzi, wamekuja sasa, shehe, mimi na nyumba yangu, mimi naumwa, na ikabidhi BAKWATA, nyie nihudumieni tu, mimi mpaka yaani nihudumieni tu, hii nyumba naiweka BAKWATA. Tunazo pale. Mtu aleta hati yake. Yote hii ni kwamba watu wanaona tunachokifanya. Wito wangu kwa viongozi wa BAKWATA mkoa mzima wa Mwanza, tuendelee kufanya, tusisikie maneno. Wezi, wekeni pamba masikioni, wanakula hela, wekeni. Kwani kinacholiwa ni nini? Kinacholiwa si hela. Ule Uislamu wenyewe ulipoweka utaratibu kwamba mafungu ya zaka ni mafungu 8, lakini Mungu alijigundua kwamba lilaza liwepo fungu moja la watu wanaofanya ile kazi ya zaka, wala amilina alaiha, si ndio hivyo? Sasa unakuwa unapiga kelele wanakula hela, wanakula vipi sasa? Unafikiri kinacholiwa nini? Mawe? Kinacholiwa ni hela. Lakini tunakulaje? Tunakula, tunafanya kazi. Usiache. Na jamii ya Kiislamu, jamii ya Kitanzania inatuona. Ndio tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hata mipango yetu mingine ya kimaendeleo, leo tunajenga vituo vya afya 7 kila wilaya. Juhudi inaendelea. 7. Hivi tukienda kule Ilemela kazi inafanyika. Nyamagana kazi inafanyika. Wapi kazi? Yaani wilaya zetu zote zimechangamka, zimetaharak. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja ananiambia, Sheikh, hii kazi mnaoifanya msiache. Sisikie maneno ya watu. Kwa sababu hawa watu hawakosi kusema. Nimelipenda lile neno la Mama Samia Suluhu Hassan. Alisema yeye kuna watu wanaitwa makhlukutabu. Sasa kuna watu wanaitwa makhluk. Wakati wanajenga vituo vya afya sasa hawawezi. Maana na mimi nilivyoanzisha ule mpango kwanza sikusema. Watu wakasema, Sheikh, unatuita kwenye kikao, tuanze kuchanga hela, hatujiweza kufanyia nini? Nikasema tuchange tu. Tumeenda ule mpango na watu waliotukubali mwaka mzima. Ilipotimia mwaka ndio nikamwambia tunataka kujenga vituo vya afya. Hawezi, hawezi, hawezi. Mungu tafuta kitu kikubwa sana. Mtu anatakiwa uanze na kidogo bana. Maneno yakawa mengi sana. Mimi kama tujengeni tu. Sasa walipoona tumemaliza kile kimoja cha pale Ilemela, tumeweza piga bata. Unaona? Haya yote. Kujenga sio tatizo, kuendesha. Umeona sasa mada imefanyaje? Imebadilika, imekuwa kuendesha. Sisi bana tunasema hivi, tuko tayari tujenge afu yabaki maboma. Yaani tuko tayari tujenge afu yabaki yanakaliwa na popo. Alafu tufe zetu. Tukishakufa watakuja wajukuu zetu. Watasema fikra ya wazee, hivi vilikuwa vituo vya afya. Na waombe Waislamu wende twende hivyo. Wala usisikie, oh, mtapata wapi vifaa tiba? Sisi tukikosa vifaa tiba majengo tuwe nayo. Watapata wapi dawa? Tukikosa dawa majengo tuwe nayo. Sisi tukifa tumeshindwa kuanzisha yale majengo yapo, watakuja watoto wetu, watakuja wajukuu zetu, watayasimamia insha Allah. Na ndio Qur'ani ilivyosema, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kwa wito wangu mimi nasema tusirudi nyuma. Tufanye kwenye dini vizuri, tufanye kwenye maendeleo vizuri. Kwenye dini tumuunge mkono Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Kwenye dunia yetu tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuunge mkono serikali Na sisi tujenge, kwani na sisi tuna haki ya kuisaidia serikali yetu, ndio tunajenga hivi vituo vya afya. Sasa wale watu au makhlukutabu ambao wataendelea kuwa wanatuambia au wanapoteza muda, sisi tunawatazama tu. Kama alivyosema katibu wangu, hivi tunavyozungumza kule Kwimba tumetembelea vijiji karibu 10 sijui. Tumeenda Lunere, sijui tukaenda Shirima, tukaenda Kikubiji, tumeenda saidia kule misikiti, peleka nguo. Hayo mambo yote huko nyuma yalikuwa yanafanyika, lakini sio kwa kasi kama hii. Sasa hivi tunayafanya sisi BAKWATA. Kwa kuwa tunafanya BAKWATA, kuna watu ni maadui, mimi nawaita maadui wa BAKWATA, ambao hawataki kuona jema la BAKWATA, wananuna. Kwa sababu sasa Waislamu wameshawangamua kwamba kumbe hawa waongo wanatuchelewesha hawa. Hata watu waliokuwa na akili zao walikuwa wanatuogopa, sasa wanatukubali. Juzi hapa rais kaja katusaidia milioni 100. Jambo dogo kwa milioni ya rais wa nchi. Na ndio sasa sio siri. Na sisi tumesema hii ya rais tunaipeleka yote nzima nzima pale Ilemela. Yaani pajengwe pale mpaka panyanyuke, na ikiwezekana Mungu atie kabuli na muomba iwe sababu ya kuanza pale pesa hizi za rais, ili hao makhlukutabu waendelee kusema. Baki hawakosi wako wenye kuandika. Yaani kuna watu kabisa wanashinda stationery, hela zinaliwa Mwanza, Mwanza zinapigwa, Mwanza zinafanya. Sasa jamani, Mwanza zinapigwa, mkoa gani hauzipigi? Wewe mwenyewe upigi? Kuna mtu anaishi bila kutumia hela, lakini unatumiaje? Mfano mimi nimekuja hapa, hii gari yangu inakuja na mafuta, haina mafuta. Nikimwambia katibu niwekee mafuta 30,000, yani hela za BAKWATA, weka mafuta 30,000, naenda kupokea msikiti wanaitwaje? Kigungumuri, ndio nimepiga hela hapo. Kwa sababu kama ilikuwa milioni sasa itakuwa 970,000, si ndio hivyo? 30 zimewekwa mafuta ya shekhe wa mkoa, nimepiga hela. Haya, shehe wa mkoa sio malaika, na hii sio Ramadhani. Mathalan anakuja hapa, katibu, tupe 20,000, tuko watu 7, yaani tukichukua hiyo tumepiga hela. Swali wanatakiwa uulize, yani jengo linajengwa? Na hiyo isema wazi. Kwa viongozi wangu wa BAKWATA, msishindwe kufanya kazi kwa maneno ya watu. Tufanyeni. Tufanyeni ili tufe tuache athari. Au makhlukutabu wenyewe waendelee tu. Mimi nimeipenda lile jina makhlukutabu, ndio linarudia, wenyewe waendelee tu. Unajua inawezekana ile makhlukutabu rais alitoa kwa sababu ya wanasiasa, lakini mimi naiona hata kwenye dini yetu ipo. Yaani wapo makhlukutabu, wapo. Wapo. Na ile jambo lenyewe limekaa vizuri, makhluq, yani watu walioumbwa kwa tabu tabu tu na shida shida, yani hawana jema, hawana zuri. Yuko mmoja nimemsikia juzi anasema vizuri sana. Wewe unamshambulia tu fulani, unamshambulia, unamshambulia, unamshambulia. Hivi katika hayo unamshambulia, hana jema hata moja? Basi tueleze jema lake hata moja. Walianza hapa Kabeke, Muha, hatuwezi kuongozwa na Muha. Sasa mimi Muha kweli. Lakini haya majengo ninayojenga hapa, hata nikifa leo yanakwenda Kigoma?
Wala.
Sitabaki hapa. Yatawanufaisha Waislamu wa Mwanza. Alafu hiyo nguvu ya kuwabagua watu kikabila unaitoa wapi? Qur'ani toka karne ya 7 Mungu anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Mungu anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, nimekuumbeni makabila na mataifa. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, nimekuumbeni wanamume na wanawake. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na nikakufanyeni mataifa na makabila, lakini si kwa jambo lolote, sio kwa fahari kwamba wewe kabila lako kubwa, wewe dogo, wewe taifa lako. Lengo la Mungu litaarafu, ili muweze kufahamiana na kujuana tu. Mungu akamaliza kwa inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu ni mcha Mungu. Sasa ona Mungu alivyofundi katika eneo hilo. Hapa aliposema mbora wenu ni mcha Mungu, Mungu akaona watatokea watu watajidai, watajiona wenyewe wanaswali sana, wanafunga sana, wanasimama usiku, watajiona kama wao ndio waliokusudiwa hapa. Mungu akaifunga. Asema wala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa.
Allah.
Chukua hiyo. Mungu asema wala tuzaku anfusakum, asitokee mtu miongoni mwenu. Hizi tafsiri zangu zinawapa watu tabu sana, lakini someni mtajua tu.
Ustadi tafsiri wala tuzaku, msizisafishe. Nasema wala tuzaku anfusakum, asitokee mtu miongoni mwenu akajidai kwa kuswali kwake. Asitokee mtu akajidai akaisha afa akajidai kwa kufunga kwake, akajidai kwa kusimama kwake usiku, akajidai kwa kutoa kwake sadaka. Msizisafishe, msizitakase nafsi zenu kwa ibada zenu mnazofanya, msijitakase nyinyi wenyewe. Huwa a'lamu biman ittaqa. Wala mtu asitokee akajiita mimi mcha Mungu. Mungu ndio anayemjua mcha Mungu ni nani. Bado Mungu na hiyo akaifunga kwamba hata una ucha Mungu sio wewe unaweza kujua. Unaweza kuwa unaswali kumbe proof hakuna kitu. Kwa hiyo sisi ndugu zangu viongozi wa baraza tufanyeni kazi. Na hii misikiti, mimi huwa naambia watu, wewe ukikabidhi msikiti BAKWATA ni wa BAKWATA, usikabidhi ni wa BAKWATA. Kwa sababu BAKWATA ndio Supreme Council, ndio Majlis al-A'la. Hichi ndio chombo kinachosimamia Waislamu. Kwa hiyo msikiti madhali ni taasisi iko hapa Tanzania, iko chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Ndio maana tunasema BAKWATA ni ya watu wote, labda ukatae wewe mwenyewe. Anasema BAKWATA ni ya watu wote illa man aba, isipokuwa atakayekataa yeye mwenyewe. Na sisi kama BAKWATA tutakuwa watu wa mwisho kuwakataa Waislamu. Sisi Muislamu wa dhehebu lolote ni wetu, kwa muda ule tu hajavunja sheria, hajartadi, hajafanya nini. Na wao ukiwa ni Muislamu unatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sisi tunakutambua ni Muislamu na wewe ni mwenzetu na wewe ni BAKWATA, ila ukatae mwenyewe. Sasa kuna misikiti ya taasisi imejengwa, taasisi iko chini ya BAKWATA, imesajiliwa kwa umbrella ya BAKWATA. Huo msikiti ni wa BAKWATA. Lakini huko msikiti unajengwa na BAKWATA wenyewe, na huko msikiti unajengwa na watu kama huu hapa, umejengwa na familia, umejengwa na watu wa hapa, lakini wanasema shekhe, tunaukabidhi BAKWATA, uendeshwe na BAKWATA, usimamiwe na BAKWATA, taratibu zake zote ziwe chini ya BAKWATA. Ndio tunakuja hapa tunaweka uchaguzi, na hakuna taasisi inaendesha misikiti kwa uhuru na nafasi kwa Waislamu kama BAKWATA. Hiyo misikiti unasikia register trustee ya bodi za wadhamini ni balaa shekhe. Wewe nenda huko ukaone yaliyoko huko. Unaweza kuambia huu msikiti imamu lazima awe mtoto wetu, kama alivyosema katibu, imamu lazima awe mtoto wa babu, na akifa huyu babu mtoto wake ndio atakuja kurithi kuwa imamu. Lakini si BAKWATA haiko hivyo. BAKWATA uchaguzi ngoma inaletwa hapa, waumini wanasema huyu kitu tulichokiondoa si BAKWATA, tumesema vile maeneo ya kitaalamu. Mfano imamu hawezi kuchaguliwa na watu wote. Hichi ni chombo cha kitaalamu, lazima kipelekwe kwenye mamlaka za kitaalamu za dini ndio zimchague. Kwani ingekuwa mambo ya trustee, mambo ya hivi, mimi naweza kuwa shehe wa mkoa? Kwa vyombo vya kitaalamu. Kwa sababu mimi si ndio hivyo naitwa MUHA. Nitakuwaje? Lakini zamani ilikuwa uchaguzi wa shehe wa mkoa watu wanajifungia mahala mpaka uwe na fedha. Ndio uchaguzi unashinda ubunge. Ilikuwa hivyo. Mungu amlipe khair Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, kabadilisha hiyo hali. Katuondoa kwenye uchaguzi na uongozi wa rushwa. Lakini hapo kwenye utendaji, kamati ya msikiti inachaguliwa na waumini wenyewe. Ndio uzuri wa BAKWATA. Lakini misikiti yetu mingine yote mnajua, atakuwa mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, baadhi yake inakwenda hivyo. Baadhi yake hata yule imamu hana heshima, kwa sababu imamu pale anaonekana mwajiriwa tu. Unaweza kuwekwa leo, kesho kuondolewa na bodi. Jamani, haiko hivyo? Iko hivyo. Kwa hiyo sisi tumshukuru Mungu kuwa ndani ya chombo hichi, lakini sisi tujione kwamba ni sehemu, ni walezi, tunalea wote. Hata wao wanaotutukana kina Makhlukutabu bado ni wetu. Hata hao kina Makhlukutabu ni wetu. Sisi hapa eneo la Kitumba tuna msikiti mwingine alikuwa mufti hapa kwa mbele kule. Na Kisesa ni eneo kubwa. Hapa kuna chuo kikubwa cha mipango. Kama ulivyosema ombi lako lile tutalizingatia. Maeneo yanatakiwa misikiti hiyo mingi, kwa sababu wanakuja watu zaidi ya 5,000 10,000 watakuwa hapa chuo cha mipango hapa, na wapo mpaka sasa. Wanatakiwa kuswali, watapanga kwenye nyumba hizi, watanunua viwanja hapa, tunatakiwa kuswali. Kwa hiyo mimi nachoombeni, mwisho wa maelezo yangu, ni nyie kushikamana. Nyie watu wa hapa Ikungumui, shikamaneni. Halafu msikiti hakuwekwa hapa kama mapambo. Huyu aliyoweka anataka mswali. Sikia hadithi ya Mtume. Mtume anasema mbana lillahi masjida bana Allahu lahu baitan fil janna. Wao wamemaliza hawa, kazi yao imeisha. Nyie mkiswali msiswali mtajua nyie, lakini msikiti tutawashtaki mbele ya Mungu. Yeye Mungu kisha hapa, yani Mtume kishatoa ile clear.
Man bana lillahi masjida, yeyote mwenye kujenga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu msikiti, banallahu lahu baitan fil janna, Mungu anamjengea nyumba peponi. Kwa hiyo Balingula na familia yake hivi tayari wana kasri lao zuri liko kule peponi, na kila alioshiriki katika wazee wenyewe, wazee wa hapa mna makasri kule. Sasa kazi iliyobakia nyie waumini wa hapa mnaswali au msikitini utakuwa sasa unaachwa wazi, mbwa wanaingia wana. Jukumu mlionalo lazima uswaliwe huu msikiti, ili hao waliojenga huu msikiti kule kujenga kwao tayari wamepata thawabu, lakini wanataka kila anayekuja kuswali humu na wenyewe wapate, yule maiti wao aliko kule kaburini na yeye apate, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wito wangu, shikamaneni, lakini muutumie huu msikiti kwa maana ya kuswalia, lakini usiwe msikiti wa kupanga mipango ya magomvi, fujo, vurugu, uvunjifu wa amani. Hapana. Maana ya kuweka chini ya BAKWATA ni kwamba tutakuwa tunaumonita, tunauangalia, tunausimamia, tunaweka uongozi kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, katiba nzuri kabisa. Na amesema wazi Sheikh Balingula hapa, wao kama familia wanaukabidhi kufuata taratibu. Sasa Sheikh wa kata, jukumu lako hili. Jukumu lako kuona unaulea msikiti, unausaidia. Sheikh wa wilaya ni jukumu lako kuona nani anaswalisha hapa. Ni dhima kuwa kiongozi. Mimi huwa nasema maskini, nikitoka Mwanza napita ile njia ya kule naenda labda Shinyanga. Nikipita pale Hungumalwa kwa mbele nakuta mpaka ule umeandikwa sasa unaingia mkoa wa Shinyanga. Huwa sasa wakati narudi nikifika pale napata mawazo, ya Rabbi, asiyeswali hapa nitaulizwa mimi siku ya Kiyama. Yaani kuanzia kule Hungumalwa kule, asiyeswali yoyote siku ya Kiyama Mungu ataniuliza yule alikuwa anaswali. Na watu walivyo wajanja watafika Mungu mbele ya Mungu asema ya Rasul, ya Allah, yule shehe wa mkoa tuliokuwa pale Sheikh Abubakar Zuberi hakuwa anakuja kule. Kwa tulikuwa hatujui habari ya swala sisi. Watu hatari kama tunavyosifia Tanzania kwamba Mtanzania ukimpa nafasi anaua tu. Yaani watu wataweza kumpiga mabomu hata Mungu atamwambia Rabbi, mimi nimezini huko sababu sikumuona shehe wa wilaya. Ndio maana Mungu ana kanuni kingine ameiweka pembeni ngumu hiyo, anasema al-yawma nakhtim ala afwahihim watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu. Yani siku ya Kiyama Mungu kusema anajua watu wapo kina mzee Ikombe, atachokifanya Mungu anasema atawafunga watu midomo, alafu mikono ndio itaanza kusema ya Rabbi, mimi nilizini mwenyewe. Miguu itatoa ushahidi, ndio. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo jamani, nawaombeni viongozi wa baraza, wale mlioko hapa na wale ambao mnanisikiza kupitia vyombo na wale ambao mtapata habari hizi, tusife moyo, tuendeleeni kuchapa kazi, tumsaidie Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania katika kutumikia Uislamu na kuitumikia dini hii. Tumepewa hii ni mirathi, tuishike na tuisimamie kwenye mambo yetu ya kidini tusimamie, lakini tumsaidie rais na tuisaidie serikali katika mambo ya nchi, kwa maana kama kujenga vituo vya afya, tukipata fursa kujenga mashule. Sisi Waislamu tuna mambo mengi, kujenga rest house, tuwe na jengo maalum ambayo wageni wetu wa Kiislamu wakija wanafikia hapo. Hiyo ndio mipango tulionayo. Tuwe na vitega uchumi. Masheikh wa mikoa mnakuwa na magari ya uhakika, masheikh wa wilaya wana magari ya uhakika. Sio sheikh unakuwa tena na gari mara imezima, mara ile imekata moto, mara maji yamehama imetoka sijui kwenye rejeta, rejeta imepasuka. Hatutaki hayo mambo yonge. Alislamu ya'lu wala yu'la alayhi. Baada ya kusema haya, namuomba Mungu atusamee madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto, na watu wa eneo hili Mungu awabarikie. Lakini yale yaliyosemwa kuhusu ukamilishaji, Balingula anajua sisi ni wenzake, na kwa kuwa umekabidhi BAKWATA, basi kuanzia kata tumepokea, wilaya tumepokea, mkoa tumepokea. Endeleeni na juhudi mlizonazo, na mahala mnapoona hapa anahitaji usaidizi wetu tuwasiliane, tutaona hicho kinacho, kwa sababu yale tunavyopewa sisi vingine ni vya dini. Sasa hata tukisema bana, ziko zile wanasema waqfun khas, labda mtu katoa kwa ajili ya jambo fulani, hatuwezi kuhamisha, lakini mtu katoa kwa ajili ya maendeleo ya dini, kikubwa ni kuweka taarifa zake sawa tu. Sababu mtu alitupa cement au alitupa hichi na hichi, alitupa bati, bana, ulitaka zikujengee msikiti, na pale kuna msikiti unahitaji hichi kitu, tumepeleka pale, hakuna anayeweza kukataa. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe, tuendelee kuwasiliana na kile kitachoonekana kinafasi tutakifanya. Baada ya kusema haya, naomba Mwenyezi Mungu atukubalie haya na aikubali amali ya huyu mtu aliyofanya, na wale wote waliojitolea nguvu zao, muda wao kusimamia, wakatoa chochote walichonacho, Mungu awabarikie. Baada ya kusema haya, niseme Al-Fatiha.